Whoever owns M-Shwari, angalia message request that I am getting. Look at all these message requests. Angalia hizi zote. Because you guys, after you have told us that you have fixed the M-Shwari problem, at reconciliation is being done, hii pesa yote tunawapatia every day. You want to tell me that the systems are down such that people who have got locked accounts in M-Shwari are not getting their money? And it is most of them. Nimeona hizo inboxes and I feel their pain. Let me tell you, whoever owns M-Shwari, na mimi nataka wanisikie vizuri, hii ingekuwa a republic which is governed by a proper rule of law. And I know rule of law is there. Tukienda kotini sahi, things may be messy for the owner of M-Shwari. Hey, things may be messy. So you have to resolve this issue fast and very fast. I feel the pain of those people when you are kwa locked accounts. How are we doing business with you again after this matter? How? Mumetufunza kitu. Mumetufunza. Lakini hii kitu needs to be resolved before a working day, which is on Monday. Najua huko ni mbali for some people. Hata leo, kama mnaweza fanya hivyo leo, we will wait. But this is bad.
We, ni wangapi wamepatwa na historia ya M-Shwari? Hey, mi imenipata kama 4 different occasions. Ikaniacha nikiwa paralyzed. Nasikia kulia. Story time. So, first and foremost, juzi kuna place tulikuwa tumeenda na beshte yangu kufanya shughuli fulani, tukachelewa. Tukarudi home around 11 usiku. So kama kawaida, yana ni droppingi pale Githurai 44, nachukulia hapo Uber na kamadi home. Tukikaribia kufika hapo, naingia kwa M-Shwari yangu nitoe pesa yenye nitalipa ule mtu wa Uber. As usual, mi huwa siweki pesa kwa M-Pesa. I have my own reasons. History na kukoniwa, sijui pesa ilitolewa sijui aje. No, I don't do that. Ile kitu yenye nataka kulipia, najua ni hii pesa, ndo nitaingia kwa M-Shwari, nitoe exact ama nipitishe kidogo. Niweke kwa M-Pesa ndo nilipane. So nilikuwa nafanya hivyo before gari ifike, ndo nikuwe na safer side. Kujaribu kutoa ikaniambia failed. And I thought maybe ni network, like sikuwa najua nini inafanyika. Nikasumbukana, nikasumbukana mpaka nikaambia udem, hey, M-Shwari inazusha. Akaniambia ikikusumbua sana ndakuwekea tu pesa, wewe utalipa alafu utanirudishia. Ndo baadaye after kustruggle nayo for long ikakubali kutoka. Okay? Sasa hii ya pili ni ya Eastleigh. Juzi before tufanyie Hana surprise, nilikuwa nimebakisha kipochi na kiatu. Yeah, I think hizo tu ndio nilikuwa nimebakisha. Nikasema acha niende Eastleigh kama kawaida pale nazururanga, napata kipochi yangu nzuri na kiatu. Nikaenda. Na kama kawaida ukifika pale unaona, hizi dera si nzuri, naweza tumia kulala. Ile rinda pale si nzuri, naweza vaa occasion fulani, unachukua. Kila kitu nilikuwa nachukua. Wakati wa kulipa nikitoa pesa kwa M-Shwari ilikuwa inakubali. I took everything. Nikaenda mpaka nikachukua kiatu, hizo madera nikalipia, rinda zingine nikalipia, majumpsuit nikalipia. Sasa usiniambie kwa nini. Tayari ishafika jioni jioni, ni around 6 wanafunga funga duka. Nikasema siwezi toka Eastleigh bila kipochi, sababu ndio imenileta, sitapata nafasi tena kurudi hivi na shughuli zangu. Nikaruka pale kwa kipochi, nikapata kipochi ile rangi nataka, nikachukua. We, sema kutoa pesa ikatae kutoka. Nilitoa ndugu zanguni, dada zanguni, nilitoa. Inaniambia failed. Najaribu kutoa tena failed. Mpaka mtu wa duka kaniambia toka nje pale kwa mlango, maybe hakuna network. But najua kuna network sababu simu yangu ni 5G. Network kama imepungua itanionyesha 4G ama 3G. But simu yangu ni 5G, imeandika tu 5G. Naona ni 5G. Si story na network. But siwezi kataa, naenda kujifanya natoka nitoe pesa. Nilitoa ndugu zanguni, dada zanguni, nilitoa. Mpaka ikabidi nipige mtu wangu wa karibu nimwambie hello, nisaidie hapa tafadhali.
Sababu wale woria wanakuangalia zile za we ni mwizi. Mpaka najaribu kujiexplain. Naambia hii gunia nzima, juu nilikuwa nimebeba hii gunia 50 hii. Nawaambia kama singekuwa na pesa nimelipa nini hizi? Mpaka nakanionyeshe message. Akili ni embarrass, nasikia kulia. Masaa pia inaisha, giza inaingia. Na sina time ya kurudi kesho yake. Hey, we leo hii ikanikuta. Mimi kama kawaida niko na tabia ya kuenda kufanya vitu last minute. Watu walitengeneza nywele zao jana wakijua leo shughuli yao, mi ndo naenda leo kutengeza nywele. Nimeamka saa 10 guys, kufumua nywele. Ndio nini nitengezewe hivi. Nimeamka saa 10 nikafumua zile braids zilikuwa nimesongwa, alafu kukakucha nikaosha vyombo nilikuwa nazo, nikaosha nywele yangu hapa kwa nyumba juu natumia products fulani kuosha. Nikaoga ndo nikaenda nikasongwa lines, nikakimbia town, but nilikuwa nimebook session ya makeup na nywele. Nikakimbia town, but time inasonga. Unapata hapa kwa nywele watu walikuwa wengi wametangulia tangulia, hata nikifika kuna booking mbele yangu. Kitambo nikae chini wanitengeze, saa ile ya kutengezewa nywele imekula saa ya makeup. Kukimbia kwa makeup hivyo hivyo. Ya Rabbi mtume, niko pale natengezwa nywele, najaribu tu kutoa pesa kwa M-Shwari. Natoa. Na sijui mbona nasahau nitoe nyingi. Najaribu tu kutoa, inaniambia failed. Failed, inakuja inakubali. Mpaka nikaenda nikabuy hizi sijui necklace na earrings. Bado ilikuwa inataka kunifanyia hivyo. Kwa makeup pia nikastrain, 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 ikatoka nikalipa. Sasa nikaona nishachelewa, nishapakwa makeup. Nitafanyaje kufika nyumbani? Si ni nduthi. Nikaita Bolt nduthi nipelekee hadi home. We, sema nimefika hapa ikakata kutoa do. Hii imekata na ikakata na ikakata na simu yangu iko 5%. Tena nitafute mwenye nitapigia, nitumie huyo mtu namba ya huyu mtu wa nduthi alipwe. Yaani mtu anaona wewe ni mwizi. Vile umeng'ara hivi, unakosaje pesa ya yaani una pesa. Yaani M-Shwari inaweza fanya upigwe. Nakwambia nimekuja hapa kwa nyumba najaribu kuicharge. Najaribu mpaka kupiga customer care, wamepea robot ingine inaitwa Zuri, sijaisikia. Ati my name is Zuri. Sijui najaribu kuiambia alo. Alo M-Shwari nisaidie. Hiyo Zuri. Sasa nimekuja hapa nikangana kutoa, nikatoa, yani nikakuwa na sasa natoa nyingi, si ile pesa nilikuwa ati kiwango fulani. Ndo last minute ikakubali na nishachelewa. M-Shwari jamani, mnatuibia au? Sababu hii shida yote ni ya nini? What's going on? Sijazoea kuweka pesa zangu pale pengine jamani, we. He. Oh, yote 9 10 ni mpaka nilie. Mpaka nilie.